Pole.
Tupo live, tupo live.
Pole sana Tabu, nadhani ni nafasi kubwa ambayo upo sasa hivi, kama ambavyo tunaona jina lako linatajwa kila siku. Nadhani ukitaja wasanii 10 bora basi jina la Tabu haliwezi kukosekana. No, usilie Tabu. Tabu usilie please. Usilie tafadhali. No, usilie. Changamoto zipo kwa ajili ya kutufanya tuwe strong zaidi. Pole sana Tabu. Tabu huwa ana share moment kama hizi ambazo labda huwa zinamuumiza na nini na anakuambia?
Yeah. Huwa ananiambia.
Ni Tabu ni mwepesi wa kulia kwa jinsi ambavyo inaonekana.
Kuna vitu vinamuumiza maybe. Kwa hiyo anakuwa anavumilia vitu vingi sana. Kwa hiyo kulia hii inakuja maybe kuna kitu anakivumilia mpaka kinafikia sehemu kwa kinamliza.
Pole sana Tabu, pole. Nimesikiliza lakini pia nimetazama nyimbo yako ya Mawifi, nikasema Tabu atakuwa ameshakutana na mawifi wa bro hapa, kaona waimbie nyimbo na vitu kama hivyo. Wifi ina uhusiano labda na mawifi ambao umekutana nao, madada wa bro hapa?
Hapana, unajua tunaimba mziki, tunajua haya mambo yapo katika jamii. Sawa? Hivi kuna wifi atanikataa mimi, superstar comedian na wachekesha na wasaulisha madeni. Mimi kila nitapoingia katika familia ya uchumba mimi lazima wanipende kwa sababu ni mtu ambaye natoa furaha. Mimi wananipenda. Kwanza mama mkwe nimeshaongea naye vizuri, wifi zangu wanakubali. Na hapa ninavyokuambia wako njiani kwenye basi wanakuja. Wametoka huko Meru. Unajua nimechukua Meru huko yeah. So na rangi. Kwa hiyo nimeimba tu kwamba tunajua yapo haya mambo mengi yatatokea, haya yatafanya hivi, yatafanya hivi. Yapo katika jamii yetu. Kwa hiyo ni title tu. Kwa mfano kama hata nilivyoingia na mara kwanza ile Penzi Jipya, watu wakasema sijui nini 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 nini. Lakini Penzi Jipya liliingia kidogo nilikuwa namuimbia baby. Leo ndo naliweka wazi kwenu. Yaani ile kuchat, maana mara kwanza tulikuwa tunashoot tunapigana simu. Sasa yeye akiwa kwenye geto lake huko, mimi niko kwangu. Tuna chat mpaka natoka jasho. Mpaka namuuliza Gumbo, kwa nini tunachati hivi? Kwa nini tunachati sasa hivi kipindi hiki au ndo wakati wa Mungu? Kama tusichati. Naomba tuchatishane. Tuwe wote ili tusichatishane tu tunaongea yani ndio tuchatishane kwa kuongea. Umeona? Kwa hiyo ukweli kidogo mule kama nilimuimbia yeye pale ile Penzi Jipya linanichosha linachati nini. Na baba hajasoma ila ana Kiingereza. Kwani umekipata wapi Kiingereza kile? Yaani ukichati naye I love you, I need you, jamani, nakujua una roho nzuri. Roho nzuri sasa kwa Kiingereza hiyo. Roho nzuri moyo wa Kiingereza unaitwaje? Mdundo au? Hati. Ananifundisha hati. Ambaye una hati nzuri. Hati sasa sina nini mwandiko. Mbona unanichanganya baby sasa?
Nitakufundisha Kiingereza.
Kwa hiyo alikuwa na vitu vya Kiingereza vingi mpaka nikamwambia punguza, relax. Naomba uje nyumbani tuongee tu Kiswahili, mimi mbali siwezi. Kwa hiyo ile ndio ile Kiingereza kwa mwili kinanichosha. Kwa hiyo kweli pale kidogo kipande kilikwenda kwake. Yaani lakini ni katika kuchekeshana, mapenzi, Penzi Jipya lilivyoingia na nini, na kama ninavyokuambia tuna miezi minne. Tuna miezi minne, tunalala wote, tunaamka wote, tunakula wote, tunaoga wote, tunavaa wote. Yaani huo ndio ukweli. Kwa hiyo na mimi nimemkuta ana shoot music. Amekwambia ameniheshimu. Sasa kama ananiheshimu, si ataniheshimu zaidi na zaidi. Na mimi ndo nimemwambia mimi nataka kuimba. Mimi nikotoka sana yangu ni ya kuimba. Na wakati niko naye kwenye comedy huko nyuma, alikuwa anajua. Nilikuwa namwambia mimi ni mwimbaji, nimeimba katika mabendi mengi, ila huku nimekuja kwa sababu watu nikiongea wana enjoy na mimi, acha niende na hii ile Mungu alionipeleka nayo. Sababu sanaa yangu nimetafuta miaka mingi sana. Kuja kupata sanaa na miaka 43, pata picha kipande hicho. Alafu bado niko chuma stili Japani, bado mzuri na vijana nawapata. Yaani sio shida zangu. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo mtu akilalamika mdogo, mkubwa, sijui kwao, mimi kwangu mimi namuona ni mkubwa. Yaani sasa haumwi mwili. Kwani unaumwa baby? Wewe unaumwa ukiamka asubuhi?
Kwa kitu gani?
Sasa yaani mimi watu sijawaelewa. Au kwa sababu ya hawa maisha magumu. Unajua nikwambie kitu? Sasa hivi msimamona hivi, hakuwa hivi. Wakati mimi niko naye kwanza alikuwa mdogo, alafu kabla sijawa naye hivi alikuwa mdogo. Sasa hivi si unaona tuna kapo zinaendana jamani. Zinaendana. Kwa hiyo kuna siku watanielewa. Yaani Watanzania watanielewa. Unajua mimi napenda kufanya kazi sana. Alafu napenda nipate mwanamume ambaye apende mimi ninachokifanya. Sitaki Mwanamume ambaye aseme sitaki hiki, sitaki hiki, wakati tayari mimi nina vitu vingi vya kuonyesha watu. Ukimzungumzia Tabu Mtingita, ili jina nimepewa kwa maana sababu ni tabu, lakini tabu ninapita, lakini kwa muda tu mchache, baadaye inakuwa ni furaha. Leo Tabu nawapa test wa Tanzania tofauti tofauti.
Tabu, unaosha mtu wa furaha sana. Unakumbuka tukio la mwisho labda ambalo lilikufanya ukalia lilikuwa ni lipi?
Niliwahi kuocha msiba ndani. Niliwahi kuacha msiba ndani wa mjomba wangu. Nikaenda kuigiza. Kipindi kwa najitafuta Tabu. Hoja wasanii kutoka Bongo na ma TV, msanii nani Tabu Mtingita? Nikaitwa ndo na msiba huko. Yani simu napigiwa watu nani? Kaja msanii fulani afu namjua kwenye TV. Sasa sitaki kumtaje. Nilienda, nilitoka nikampa mtu nguo akapeleka chooni. Nikaenda kuvalia chooni, nikapita chooni huko kwenye geti. Uff. Nimeenda nimeshoot nimemaliza. Nilivyoenda kwa miguu, nimerudi kwa miguu, nilipewa tu asante, utafika mbali una kipaji. Mpaka leo yule msanii nishai kufanya naye kazi sehemu moja kubwa sana, tulikutana na tulipwa hela moja sawa kabisa. Nilicheka sana. Kasema da. Hapana kwa kweli.
Pole.
Tupo live, tupo live.
Pole sana Tabu. Nadhani ni nafasi kubwa ambayo upo sasa hivi, kama ambavyo tunaona jina lako linatajwa kila siku. Nadhani ukitaja wasanii 10 bora basi jina la Tabu haliwezi kukosekana. No, usilie Tabu. Tabu usilie please. Usilie tafadhali. No, usilie. Changamoto zipo kwa ajili ya kutufanya tuwe strong zaidi. Pole sana Tabu. Tabu huwa ana share moment kama hizi ambazo labda huwa zinamuumiza na nini, na anakuambia
Yeah. Huwa ananiambia.
ni Tabu ni mwepesi wa kulia kwa jinsi ambavyo inaonekana.
Kuna vitu vinamuumiza maybe. Kwa hiyo anakuwa anavumilia vitu vingi sana. Kwa hiyo kulia hii inakuja maybe kuna kitu anakivumilia mpaka kinafikia sehemu kwa kinamliza.
Pole sana Tabu, pole sana. Challenges zipo leo, challenges zimefanya umekuwa mkubwa zaidi.
Yeah.
Napenda nisikie kwa ushauri wako kwa mwanadada ambaye yupo mtaani sasa hivi anakatishwa tamaa na watu ambao labda wamemzidi kwa nafasi moja au nyingine. Kitu gani ambacho unamshauri?
Mimi watu wengi wanakujaga hata kwangu, tunataka uwe kama wewe, tunataka uwe kama wewe, lakini kuna muda unaingia kwenye page unaangalia huyu anataka kama mimi, lakini ukuti kile anachokifanya kama Tabu alivyopambana. Mimi nawaambia wapambane, wafike huko. Yani kama kuna mtu anashawishika na mimi afuate hichi ninachokifanya, najiamini, najikubali na najiheshimu. Japo kuna watu wengine wananiona kama si mtu kawaida. Mimi ni mtu ambaye kwanza na roho nzuri sana, napenda kusaidia watu. Ya, leo ningekuwa sina roho nzuri, sidhani hata kama huyu ambaye ni day one naingia Bongo atatuka tuna mahusiano, kwa sababu tayari angeshanijua alikuwa ananituma bure yule. Sema alikuwa ananidharau sana. Kwa nini leo niko naye? Ni kitu ambaye ame appreciate kwamba mimi ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo kuna vitu vinaniliza sana, lakini kuna vitu vinanifariji sana, na nampenda mume wangu. Na leo nawaambia Watanzania huyu ni mume wangu, na watu wajifunze kupitia mimi. Wasifuate hivi. Wasipende hivi mimi ninavyopenda vijana wadogo labda wanavyosema. Wanifuate Tabu, wafuate ninavyojiamini, ninavyofanya kazi zangu, ninavyojituma. Bas, haya mengine waniache mwenyewe.
Huwa inakuumiza labda ukiona watu wana comments labda nakwambia Tabu anapenda vijana wadogo, kwa nini asidate na watu wa umri wake au waliomzidi umri na vitu kama hivi?
Hakuna kijana mdogo. Mimi nalala nao mpaka asubuhi, wanaamka kwa wazima. Mdogo anakufa kabisa, anaumwa na pumu, kifua, kila kitu. Yeah. Haumwi huyu. Si umekuja hapa nimemuuliza, baby unaumwa?
Sio baby.
Haumwi. Ni mtu ambaye amekuja kipindi miezi 4 tu, lakini kanipa faraja, kanipa amani ya moyo, nafanya kazi na mimi ndo namtaka mwanamume ambaye anafanya kazi. Unapata mwanamume hata akimwona ndugu kitu kimemkapa atakula hawezi, siwezage. Ni mtu ambaye anapenda kucheka, ni mtu ambaye yani nakupenda. Mimi naomba niache kwanza, sina muda sasa hivi.
Pole sana, lakini pia hongera. Mimi naombea ndoa ifike mbali Zaidi. Ningependa kusikia ili nadhani la mwisho kabisa sitakuuliza tena. Kuna wale watu ambao huwa wanatukatisha tamaa, lakini baadaye tukisha kufanikiwa labda tumefika nafasi nzuri zaidi yao, huwa wanarudi wakitaka msaada. Tabu huwa anawasaidia watu kama au isha kutokea ukamsaidia?
Wapo wengi tu, wapo wengi, hasa marafiki, hata ndugu ambao walikuwa wanatuona mwanzo. Mimi familia yangu ilikuwa ni watu ambao walikuwa na pesa nyingi sana, kuanzia baba mpaka mama. Sisi kwetu tulikuwa tunakula, so wanasema asubuhi, mchana, jioni. Sisi kwetu tulikuwa tunakula kama kuku, yaani muda wote tunakula. Kifika nini nini unakuta vitu vingi. Lakini mimi sikutaka yale maisha, nilikuwa nataka maisha ambayo mimi mwenyewe naweza nikaishi mimi mwenyewe, yaani mimi fighter. Kwa hiyo sitaki sana mtu anipe yeye. Mimi nataka nipambane mwenyewe nipate cha kwangu. Kwa yale maisha kukaa namsubiria mwanamume aswa nipe ni mimi yale nilishayafutaga. Nataka nitafute mwenyewe, nifanye mwenyewe, nipambane mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwepo kabisa wakanitenga. Sijui nini nini nini. Lakini sasa hivi hata ukiniona wako kule wanataka kuniamkia. Wengine mimi umri ni wamenipita. Sasa hivi shikamo ya nini? Ya nini? Lakini unawapokea na wengine nafanya nao kazi. Sawa. Walishaharibu sana, lakini ndio maana nikwambia Tabu ni dustbin. Naumizwa sana na ndugu zangu wa karibu, marafiki wa karibu, lakini nawakumbatia na wakija nawapokea. Maisha mwisho wa siku yanaendelea. Yeah.
Wewe unasema wewe ni dustbin, ni kwamba umepokea pia hilo kutupiwa kila kitu wewe?
Mengi sana, mengi sana. Na hata wenyewe wanasemaga ukinikuta, wewe ndo dustbin yetu bwana. Yaani wananijua sio mtu wa kukasirika. Yaani kwamba wananiuza sasa hivi, baadaye nawapigia simu, njoo tufanye kazi, na natoa na hela vile vile. Ndio Tabu mtu wa aina hiyo. Huo ndio ukweli, hata wananijua naongopa baba.
Uko sahihi.
Yeah.
Okay. Na naona ujasiri ambao unao, jinsi ambavyo unaongea, lakini pia wewe ni mwigizaji, huyu anaweza kusema labda Tabu anaigiza, lakini kwa mimi ambaye nakutazama sasa hivi naona ile feeling ambayo unayo na jinsi ambavyo unaongea. Ningependa nisikie neno lako nadhani kwa hao ambao wanatazama sasa hivi. Najua mitandaoni kila siku nakutana na matusi mengi, watu wanakutukana na vitu kama hivyo. Kwa wale ambao labda wanaombea ndoa yenu labda kama ivunjike na nini, au wanahisi ndoa ni ya mchongo.
Sio ivunjike, yani kuna watu wanajua kabisa sisi hatuko mke na mume, lakini ukweli ndio huo. Sasa mimi nataka waendelee wasijue hivyo hivyo. Ila mimi matukio yangu nitakuwa na post kama kawaida, watayaona. Watazoea tu. Kwani hata huko nyuma silikuwepo hivyo hivyo matusi. Nitukana matusi mengi. Mimi nashangaa huko nyuma nimetukana sana. Nimesupport sana, nimefanya kila aina mradi furaha apate mtu wangu. Kwa hiyo hata sasa hivi zamu ya mtu mwingine na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo waache, mimi nimezoea. Mimi nimezoea na nasoma comment, si block mtu na wakaribisha, lakini mwisho wa siku watajua tu kwamba mimi ninachokitaka ni mimi nataka kufanya kazi, lakini nataka kile ninachokifeel kwenye moyo wangu, ninachoenjoy basi. Baby.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.